Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time nzuri ya kuendelea kupata zile updates za kiburudani, na hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu @SamMisago ili kuhakikisha pia kwamba haupitwi na kila taarifa mpya ambayo tunakuwa tunakusogezea hapa kupitia YouTube channel yetu. Fanya kufika pia Samaki Samaki Mlimani City au Masaki kuanzia saa 4 mpaka saa 9 kuna lunch with Samaki Samaki, na muda huu hapo kwenye menu yoyote ambayo utaagiza kutoka Samaki Samaki, basi free soft drink inakuwa ni juu ya Samaki Samaki wenyewe. Yaani kinywaji ni bure kabisa kutoka Samaki Samaki. Fanya hivyo kufika Samaki Samaki either Mlimani City au Masaki kwa ajili ya kujipatia msosi wako, na wao kwenye swala la kinywaji watashughulikia wenyewe. DSTV tuko nao pia hapa, msimu wa EWA unaendelea. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tusipitwe na hivi vitu vizuri kupitia SamMisago TV. Unafahamu weekend hii hapa story kubwa ilikuwa ni show ya Diamond Platnumz Mwanza, kutokana na namna ambavyo hali ya kiburudani iliweza kugeuzwa na kuonekana hakuna vita wala kibaya ambacho kinaendelea baina ya hawa watu ambao wamekuwa wakitengeneza neno chawa kuendelea kulifanya kuwa kubwa. Namzungumzia Mwijaku, Baba Levo pia walikuwa Mwanza na tuliona walisign deal, lakini pia wanaendelea kutangaza biashara ambazo wameingia pamoja kama mwiba, namaanisha Mwijaku na Baba Levo. Hii ni tukio ambalo lilivuta taswira kubwa ya watu wengi kuendelea kuona pamoja, hasa wakiwa na Diamond Platnumz. Lakini hii ilikuwa ni kwa upande wa Mwijaku kwa sababu Baba Levo ni mwanafamilia kabisa. Mwijaku yeye anasema pesa ndio ambayo imefanya aonekane hivi ambavyo anaonekana sasa hivi, na si Mwijaku peke yake, bali kulikuwa pia kuna H Baba ambaye alionekana kuingia kwenye familia rasmi. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa H Baba wa Instagram, yeye anaonekana tayari bwana, swala limekolea, na hivi karibuni tunaweza kutegemea kolabo yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, kama ambavyo pia alitusanua kwamba ana kolabo na AliKiba. H Baba ameshare video hii hapa akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, na amesindikiza na caption H Baba featuring Diamond Platnumz. Asante Diamond, nashukuru sana, ala kuzidishie. Asante sana official Baba Levo, ala kuzidishie. Asante sana uongozi wote wa Wasafi kwa kunipokea. Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam SK. Asanteni mashabiki wote wa Wasafi, mnisamee tu nilikuwa nimerogwa, sikuwa mimi. Mwisho kunukuu ujumbe wa H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ametangaza pia kolabo yake pamoja na Diamond Platnumz, na Baba Levo pia akionekana ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuifanya kazi hii hapa itokee. Nisiwe mzungumzaji sana, ni kuache utazame video clip hii hapa ambayo inaonyesha H Baba, Diamond Platnumz na Baba Levo na namna ambavyo walikuwa wakizungumza mpaka kutuambia kuna collab ambayo itakuja baina ya watu hawa. Shuhudia video clip hii hapa alafu niachie maoni yako. Unamwambia nini H Baba sasa hivi mara baada ya kuonekana amejiunga rasmi na familia ya WCB Wasafi? Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo. Asante kwa Samaki Samaki, lakini pia DSTV.
Pamoja.
Ah, vitu na Baba Levo.
Nipitwe. Tuko na H Baba Baba Baba.
Chibaba baba baba kwenye Mwanza yake.
Tegemea kolabo kutoka kwa H Baba na Diamond Platnumz. Piga kola sababu.
Zungumza pembeni kama wewe.
Mbebe.
Wanangu, tukutane baadaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.